Because pia naona kuna kutoka gazeti la Standard from page 2, that is page 4, 5, naona pia yanazungumzia hayo mambo. Pia naona pia hapa kuna another information ambayo naona hapa iko kwa gazeti la Standard, that is rogue officers who shot a hawker arrested. So two police constable that is captured on a camera shooting an armed hawker, that is a Boniface Mwangi Kariuki, have seen they've been interdicted. So kuna hii that is a Cleansi Baraza Masinde and Duncan, that is a Kiprono, were arrested yesterday night by detectives that is from the DCI. So kukumbuka kuna ile video ambayo ilionekana pale na that is the two police officers walikuwa involved. So tunaona hapa the same another report ya kwamba they have been arrested and so that now they can just now for query and for investigation, na pia now so that now they can also be prosecuted because of what now happened, sababu ni kitu ambayo ilifanyika na ilionekana pale. So we are also waiting now for to see now more report now from the National Police Service, sababu hao ndio that is wako in charge. Na pia that is tunaona pia the National Police Service deeply regrets this injustice act and that is ambayo ilifanyika, na pia wanapeana pia that is the assurance to the family that something is going to be done.
Compensation, Mr. Kimotho, for a life?
I don't know about that. I don't know about that because pia nikiangalia hapa the hawker ambayo that is alikuwa injured, eh? Kariuki suffered several brain injury, says doctor. So bado yuko ICU kulingana na the report of the family. So as the arrest is going on, pia also we are also praying that this young person pia aweze kusurvive. So pia maisha yake pia ni muhimu sana. Then now we see now zote ziweze kucorrespond na pia the National Police Service pia wanafaa, pia ni vizuri pia vile ambavyo umeongea mambo ya compensation, waweze kuangalia jinsi ambavyo wataweza kusaidia hii familia, because huyu kijana unaona alikuwa hawker. In fact hata tuliweza kuona alikuwa ameshika mask ambazo alikuwa anauza pale.
Yeah, it's true.
So yeye alikuwa ameenda tu just kuweza kujitafutia pale. So we are really waiting now for the report now, final report from the NPC and also now from IPOA.
Okay.
Yeah.
Away from that, now into politics.
Okay.